Hautakiwi uwe hivyo. Napenda nikuone ukiwa na amani, una furaha. Alafu kitu usichokijua, tangu mwanzo mimi ilibidi nikuoe. Sema Samiri tu aliniwahi. Umeelewa? Kwa hapo utakaa kama wiki mbili, nitakuletea kila kitu ndani. Kuwa na amani mpenzi wangu, sihitaji nikuone hivyo. Umeelewa?
Nakuelewa unachokiongea, lakini lazima niwe na mawazo. Roho inaniuma sana kwa kile nilichokifanya. Nafsi yangu inanisuta. Sijui jamii itanichukuliaje. Sijui wataongea nini kuhusu mimi. Hata mume wangu sijui yupo kwenye hali gani huko aliko. Naumia sana.
Kuhusu swala la kuongelewa, hapana, usiwaze. Mwanadamu ameumbwa kuongea. Ujauzito tu upo tumboni unaanza kuongelewa, mtoto anazaliwa anaongelewa. Kwa binadamu tu ameumbwa kuongea. Kwa hiyo sikukate mpenzi wangu. Alafu muda mrefu hauna amani. Mimi nipo tayari kuirudisha amani yako. Nipo kwa ajili yako mpenzi wangu. Nahitaji nikuone upo sawa. Ondoa kabisa mawazo ya kumfikiria yule mpumbavu. Hana chochote. Yule ameshakuwa zezeta tayari. Atakuaibisha. Wewe mtoto mzuri, unahitaji upendeze. Uwe kama wasichana wenzio. Lakini yule alikuwa anakufuja tu mpenzi wangu. Usijali, sasa hivi upo na mimi, kila kitu kitakuwa sawa. Nahitaji nikuone ukiwa na amani. Umeelewa mpenzi wangu?
Sawa.
Adui atoki mbali, leo naumia kwa sababu ya rafiki wa karibu.
Sawa, cheka basi kidogo. Napenda sana tabasamu lako.
Sijategemea kama ungefanya hivi, umenipiga ZONGO.
Aya, chai hapa inatakiwa unywe ili upate nguvu sasa.
Hapana. Nashukuru lakini sihitaji kula sasa hivi, sijisikii.
Hapana, kula hata kidogo tu.
Nashukuru. Sijisikii kula.
Samiri, inatakiwa ule. Ujue mimi nimeandaa chai kwa ajili yako. Kwa kula.
Sawa, niweke chai tupu.
Hata kama hujisikii kula.
Hiyo chai tupu itanitosha.
Habari ya asubuhi.
Safi Mama Sara, karibu.
Vipi? Nimekuja kumwangalia mgonjwa anaendeleaje?
Mgonjwa anaendelea vizuri, Mungu anasaidia na mpaka saizi kalala.
Ila hongera sana ndugu yangu. Unachokifanya sio rahisi. Yaani mtaa mzima watu wanakuongelea wewe tu. Watu wanakupa masifa yako wewe. Kila mtu Mungu ambariki, ambariki Esther, ambariki Esther. Unajua usemi wa mtu ni usemi wa Mungu. Maana mtu ndio anamrepresent Mungu, unajua hivyo? Yaani unachokifanya wewe, watu wote wanakusifia, wanakupa hongera zako ndugu yangu. Tena hongera kabisa. Unajua mtaa mzima watu wanamchukia sana Semeni. Sasa unachokifanya kila mtu anakipenda. Na moyo uliokuwa nao ndugu yangu, endelea. Tenda wema, utapata malipo mema. Maana ukitenda wema malipo mazuri yanakuja. Sio kusema kwake tu. Labda hujui mtu mwingine ndo atarudishia wema unaofanya ndugu yangu. Ubarikiwe sana kwa ulichokifanya. Mungu akuzidishie na akuongezee. Usifanye tu kwake, kwa mtu yoyote. Huyo moyo wa upendo na huruma uliokuwa nao, zidisha na uongeze ndugu yangu. Unafanya mambo makubwa tena makubwa haswa. Mungu akuzidishie. Uongeza kabisa hiyo bidii uliyokuwa nayo.
Asante Mama Sara, na nashukuru kwa wale wote wanaonisupport kwa hichi ninachokifanya.
Maana si unajua sio kwamba ukitenda wema kila mtu atakukubali, ila kwa wale tu wanaonisupport nashukuru sana.
Ndio hivyo. Mungu akusaidie, akuzidishie na akuongezee kabisa. En tout cas, félicitations ma fille. Félicitations vraiment. Félicitations kwa unachokifanya. Nzambe apambulayo. Sawa, mimi naenda bondeni, naenda kufuatilia mboga.
Aya, usijali, mimi nipo. Aya, karibu.
Naona kabisa sura haina nuru. Umekutwa na nini? Au shemeji kashaanza mambo yake ya kukupiga piga?
Bora hata ningepigwa Jessica. Mume wangu anaumwa sana na sina hata mia ya kumpeleka hospitali. Mpaka dakika hii ninavyoongea na wewe, hata panado nimeshindwa kupata. Yaani huwezi amini, si familia yake wala familia yangu iliyojaribu kutoa msaada juu yake. Hichi kitu kinaniumiza sana mimi. Lakini pia wewe unajua kama familia yangu hakumtaka kabisa yule mwanaume, ila ni mimi tu na mapenzi yangu. Kwa hiyo sijui, nashindwa nianzie wapi kumsaidia mume wangu. Sina msaada wowote Jessica. Kitu kikubwa kinachonifanya mpaka natoa machozi, nilienda kumwomba msaada rafiki yake, anasema anao uwezo wa kunisaidia, lakini mpaka atoke kimapenzi na mimi. Sijui amenichukuliaje, sijui amenionaje mimi, au anadhani mimi ni malaya.
Ina maana ukitoka naye atakusaidia na una uhakika kamili.
Amedai ana uwezo wa kunipa hata 100,000 mpaka 200,000, lakini shida yake ni kutoka tu na mimi kimapenzi ili niweze kumsaidia mume wangu.
Kama ni hivyo, ana lengo la kumsaidia mume wako, akakupa hela ukamsaidia. Kubali. Kuna tatizo gani? Na nani atajua?
Jessica, unaongea kitu gani wewe? Unaongea nini?
Lengo si kumsaidia shemeji, na si unampenda? Kubali, hakuna wote atakayeelewa. Ni mimi na wewe tu tunaojua. Fanya hivyo kumsaidia shemeji. Mimi mwenyewe nakuonea huruma, sijakuzoea kabisa katika hali hii.
Kwa hiyo kwa sababu mume wangu mimi ana shida, anaumwa, ndo nishiriki kufanya mapenzi na watu wengine, nishiriki kufanya uchafu kwa sababu ya kumsaidia mume wangu?
Semeni rafiki yangu.
Siwezi kufanya vitu kama hivyo. Nampenda mume wangu. Niliahidi na nilikula kiapo juu yake. Siwezi kufanya uchafu wowote ule tofauti na yeye. Kama ameshindwa kunisaidia, basi nitaangalia utaratibu mwingine.
Semeni, lengo ni kumsaidia shemeji, na wewe najua fika unavyopendana na shemeji na najua unavyoumia. Kubali, ni kitu simple tu, hakuna mtu wowote atakayeelewa. Kubali umsaidie shemeji.
Shemeji, hali ya rafiki yako inazidi kubadilika. Hali ya rafiki yako ni mbaya sana shemeji yangu, inabadilika kila inapoitwa leo. Tafadhali shemeji yangu, naomba utusaidie, msaidie rafiki yako hata kwa kutuazima tu. Na imani mume wangu akikaa sawa tutakurudishia. Naomba shemeji yangu tusaidie, kuwa na roho ya kibinadamu.
Shemeji, mimi swala langu ni lile lile. Nadhani unajua mimi nataka nini kwako. Niko tayari kukusaidia kiasi chochote unachotaka.
Lakini shemeji, hupaswi kufanya hivyo vitu. Nisaidie tu kama binadamu mwenzio, tusaidie, tusaidie kama ndugu zako.
Tutakurudishia pesa yako. Tafadhali shemeji yangu.
Shemeji yangu, napenda sana kupindisha vitu yani. Kumbuka yule anaumwa na yule ni mumeo. Usipompambania hakuna mwingine wa kumpambania. Mimi msimamo wangu ndio huo. Nipatie ninachotaka, nitakupatia msaada wote ambao unahitaji wewe.
Kwa hiyo unaniahidi nikikubali utanipatia hiyo pesa?
Ondoa hofu. Nitakupatia kiasi chochote unachotaka. Na ili kuhakikishia hilo, shika hii hapa. Kamata, usiogope shemeji. Fika huko ndani nitakupatia nyingine.
Sawa, mimi nimekubali, lakini nafanya hivyo kwa ajili ya kumsaidia tu mume wangu. Tafadhali nakuomba isije kajirudia tena, lakini pia iwe siri, asijue mtu yoyote.
Hapana, mimi nimeomba na kaba yani. Hii siri ya watu wawili, mimi na wewe. Siwezi kumwambia mtu yoyote kabisa.
Yaani ingekuwa watu wote wanafosi ndoa kihivyo, shoga yangu ungeipata. Hivi wewe Samiri una ndugu naye? Eh? Wewe mbona unapenda kujipendekeza? Yaani unatoka huko eti unajifanya kutoa msaada. Msaada umekuwa nani? Si uende ukasaidia watoto yatima. We vipi bibi? Yaani mimi nilijua wewe mtu unatoka huko kujifanya mama huruma. Una huruma gani wewe? Yaani ndoa hazifusiki hivyo shoga yangu. Kama unataka ndoa uipati. Kwanza Samiri akipona hata muda na wewe anakuacha tu. Na huyo mtu mgonjwa akikufia unamwe kukaeda. Yaani wenzio wote tunakushangaa mtaa mzima unajifanya kumsaidia wewe Samiri. Unanuka tu mavi hapa. Yaani ingekuwa mimi wewe ningemwacha, ningeondoka zangu. Shobo unatoka huko eti Samiri umsaidie kwa msaada gani?
Mungu wangu, naomba unipe moyo wa ujasiri. Kwani unatakaje?
Nataka nini nini? Acha shobo, upati ndoa na hata kuoi. Yaani wenzio sisi tunakucheka, yaani mtaa mzima tunakuona wewe mama king'ang'a. Yaani wewe mwanamke king'ang'a. Eti unatoka huko unajifanya eti umsaidie Samiri. Haja, upati ndoa. Ndoa ataipata mtu mwingine. Na shobo zako utaishia wewe kufanya msaada. Unaacha kwenda kusaidia huko wamama walemavu, wagonjwa, mayatima kibao, unashindwa kwenda kuwafulia nguo, tunakuja hapo unajifanya kutoa msaada kwa Samiri. Wewe vipi? Unafosi ndoa miguvu kwenu? Ha, uipati. Na sisi tunakwambia hivi, yani tunakucheka mtaani. Yaani tunakuona wewe zumbukuku tu, mshamba tu. Unaniangalia nini? Unanitolea mimi macho nini? Kujikuta mama huruma.
Mjomba wangu mimi sielewi mpaka dakika hii. Naona hali ya dadangu inaendelea kuwa hali sio hali. Inaendelea kuwa mbaya kiukweli. Na hata sielewi mpaka dakika hii inakuwaje mjomba. Basi fanya kitu basi. Fanya kitu chochote mradi mdogo wangu aweze kupona.
Mimi nafikiri mjomba hapo, kwa sababu tushaenda kwa mzee Kama na amemsaidia, tumempata ndugu yetu, mpwa wangu amepatikana, japokuwa hali yake sio nzuri, lakini tuvute subira, tuangalie mpaka jioni au kesho, tujipe hata siku mbili tuangalie hali yake itavyokuwa, alafu ndipo tutafute namna nyingine. Au unaonaje mjomba?
Hii mjomba hii bado kabisa hii. Unajua yani unasema tu kwamba tusubirie hali jinsi inavyoendelea sijui hivi. Mimi naona kabisa hii sio sawa mjomba. Hali yake inaendelea sio sawa na yaani tunakoelekea sio kuzuri.
Kwa nini mjomba?
Ndio unaendelea kuwa na hali mbaya. Uangalie mwenyewe umeona tu jana jinsi ilivyokuwa. Na leo jinsi ilivyokuwa. Unaona hali yake ni sawa? Hali yake inazidi kuwa mbaya. Mimi mjomba nachokuomba, twende kwa mtaalamu mwingine.
Yaani mjomba, tukisema twende tu kwa mtaalamu mwingine, ujue kabisa kibanda hichi kinaondoka, nyumba yenyewe bado haijaishi kama unavyoiona. Mimi nitajistiri wapi mjomba?
Mjomba, mimi ninachojua utu ni bora kuliko ni mali. Vitu vinapatikana, si kiwanja, si majumba, anapatikana, lakini mtu kupatikana ni ngumu. Naomba basi ufanye kitu. Kuwa na moyo wa huruma basi mjomba wangu. Si tupo wawili tu, ni mimi na yeye basi, hamna mwingine. Mwenyewe unaelewa kila kitu.
Mjomba, sawa, ngoja tutaangalia namna ya jinsi ya kufanya.
Sawa mjomba, nimefurahi kusikia hivyo.
Haya mjomba.
Mbona mpaka sasa hivi bado upo alafu naona kama muda umeenda sana. Huoni kama utachelewa?
Usijali kuhusu mimi. Siwezi nikaondoka ukiwa bado hujasinzia. Kwa ukisinzia tu mimi nitaondoka.
Sasa kwa mfano kama nikachelewa kulala labda saa 6, utabaki mpaka saa 6.
Mimi hata iwe saa 6 iwe saa 8, uwezo wa kuondoka ninao kwa sababu najua hata Mungu yuko na mimi. Maana najua cha kwanza kwa binadamu kama ukiwa kwenye hali kama hiyo ni faraja cha kwanza. Kwa niko hapa kwa ajili ya kukufariji tu. Maana ukiwa una changamoto unaweza ukatumia dawa, ukatumia chochote, lakini usiwe na amani. Ila unapopata faraja tu unaweza ukapona. Kwa hiyo kazi yangu kwanza ni kukutoa kwenye hiyo hali ulionayo, kwenye session ya mawazo na kukufariji uwe sawa. Kwa hiyo usijali kuhusu mimi, muda wote nitaondoka, ila mpaka usinzie nitaenda.
Sawa. Basi nashukuru sana. Mungu aendelee kukubariki wewe. Kuwa na moyo huo. Maana ni wachache sana wenye moyo kama wako. Nisipokushukuru nitakuwa mchoyo wa fadhila. Na Mungu hapendi. Tumefundishwa kushukuru kwa hali yoyote ile.
Adui atoki mbali, leo naumia kwa sababu ya rafiki wa karibu. Sijategemea kama ungefanya hivi, umenipiga